Mwanzo sura ya 11 aya yake ya 32, 33, 31 na 32. Aya kuu tulisomewa 32, nitaanza 31. Neno la Bwana linasema, Tera akamtoa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uri wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa Harani. Tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mahubiri haya mafupi, nena na kila mmoja wetu, unitumie tu kama chombo, ila nami nipe sikio la kukutega sikio na kukusikiza Baba, pamoja na washiriki wa kanisa la Milimani wote Baba, tujue ya kwamba hakika utanena na sisi, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Hubiri mfupi juu ya safari iliyokosa kukamilika. Safari iliyokosa kukamilika, kwa kimombo tunasema the unfinished journey. Tulipoanza safari, tulianza Kericho, tukakuja tukaacha mwenzetu Chelilis, hajafika Litein. Tukakuja tukaanza, nikaacha mwingine pale Litein Main, hajafika Milimani. Lakini nilipokuwa nikiingia, kuna magari yaliyokuwa akiendelea kusafiri wakienda katika safari. Wakati mwingi tunapoanza safari, kuna mambo mawili yanahusika. Moja, lengo. Ya pili, matarajio. Kuna kitu kinakufanya uamke nyumbani uanze kusafiri, na kuna kitu ambacho unajua ninapoenda kusafiri kuna kitu ninatarajia kule ninakoenda. Na mtoto wachana naye tafadhali, wachana naye, tutakaa naye hapa. Njoo keti hapa, bas, sit there. Na msimwangalie, mniangalie, ndio asiwasumbue. Wakati unaposafiri, kuna njia nyingi za kusafiri. Kuna wale ambao wanaenda kwenye gari, wanaabiri gari, kuna wale wanaabiri ndege, na kuna wale wanaosafiri hata na miguu. Lakini yote ni nini? Ni safari. Kuna safari ya kimwili na kuna safari ya kiroho. Ndiposa tulipotangulia tuliimba, na kaza mwendo, na kaza ndo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Hata sisi tuko na safari, lakini siongei kwanza juu ya hiyo. Nataka tuongee juu ya mtu anayeitwa Tera. Tera alikuwa ni nani? Na nataka tukuwapatie historia kidogo ama introduction kidogo, utangulizi, ujue Tera ni mtu aina gani. Familia ya Tera ni familia inataka kuanza safari. Tera alikuwa na vijana watatu. Kijana wa kwanza ni Abramu, kijana wa pili ni Nahori, na kijana wa tatu ni Haran. Lakini Haran alipozaa kijana anaitwa Lutu, Haran akafa akiwa pale Mesopotamia ama katika Uri wa Wakaldayo. Pengine nikisema Mesopotamia na kusumbua kidogo. Uri ni nchi ambayo ilikuwa kubwa, lakini Mesopotamia ni kama useme sasa hii ni Kericho County ama ni Bomet County?
Kericho.
Sasa ukisema tuko Kericho County, lakini tuko wapi? Litein. So Uri ni kama kusema Kericho County na Mesopotamia ni kama kusema Litein Town, eh? So Uri inapatikana katikati ya mto Tigris na mto Euphrates. Na hapo hapo Ilikuwa imejaa idol worship ama ibada ya sanamu. Ukisoma Joshua 24 ndio utaelewa zaidi. Na ni mji ambao mji mkuu, capital city yake inaitwa Mesopotamia. So ukisikia ninatumia Ur ama Mesopotamia nitakuwa nikisema kitu kimoja. Lakini walioishi pale ni wa Wakaldayo. Haran ambayo tumesoma Tera akafa Haran. Tera alipokufa Haran, Haran ni wapi? Haran iko kusini mashariki, south east ya Mesopotamia ama south east ya Uri wa Wakaldayo. Na ni mwendo wa siku chache, unaenda siku chache tu, ni mwendo mfupi, si mrefu. Unaweza enda kwa siku chache ukafika pale. Hapo hapo Haran ambapo Tera alikufa, ni hapo hapo Abrahamu alitoa mke wa Isaac. Ama Isaac alitoa mke wake, kijana wa Abraham alitoa mke wake wapi? Haran. Hapo hapo Haran ndiposa Yakobo alipokuwa akitoroka Esau ndugu yake alienda akaishi. So Haran kwa Biblia si mahali ambapo hapajulikani, ni mahali ambapo wamejulikana watu wengi sana. So nikitaja Ur ama nitaje Mesopotamia utajua ni mahali ambapo Tera alitoka. Turudi sasa katika historia yetu. Unaposoma katika kitabu hicho cha Mwanzo, nitakuwa sitaenda mbali, nitakuwa tunasoma hapo, labda baadaye ninaweza kwenda kwingine. Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wake wa 26 na kuendelea mpaka 32, unaona familia wakitoka. Tunaambiwa katika mstari wa 32, Tera alishika watoto wake Abramu na Nahori na Lutu, wakaanza safari, wakatoka katika Uri wa Wakaldayo, wakasafiri wakielekea Kanani. Lakini walipofika katikati mahali panaitwa Haran, mzee akaamua kuketi pale, akaishi pale, siku zake zikaisha 200, miaka 200 ikaishia pale na akakufa pale. Swali kubwa tunalojiuliza asubuhi hii ama mchana wa leo ni nini kilifanya Tera aweze kutoka Uri wa Wakaldayo aanze safari? Hatumuoni popote Mungu akimwambia Tera, toka katika jamii yako na nyumba ya baba yako uweze kwenda katika nchi niliyokuahidi, kama alivyofanyiwa Abrahamu. Je, ni nini kilisababisha huyu ndugu anayeitwa Tera atoke katika Uri wa Wakaldayo? Namba moja, andika kama mwenye kuandika, andika. Namba ya kwanza, huenda. Nimesema nini? Kiingereza maybe. Imuch. Nimesema maybe, huenda. Huenda alikuwa anafuata wito ambao ulikuwa ni wa kijana yake mkubwa. Unajua tunapenda vijana, hata mi wangu mkubwa ni kijana. Tunapenda vijana. Na ukiangalia sana sana huwa wanakufanana. Ukija na kijana yangu hapa asimame hapa, hamtamuuliza wewe ni nani. Hata mnaweza mistake kwani ai John amekuwa mdogo tena. Tunapenda vijana wale wakubwa, kifungua mimba, na sana sana hata unapotembea mahali unapenda kutembea na ha? Lakini alipoitwa huenda akaamua sitaachana na kijana wangu, tutaandamana na ye. Mstari wa 26, tuko Mwanzo 11:26. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu, Nahori na Harani. So first born ni nani? Ni Abrahamu. So huenda alimpenda first born akaamua kwenda pamoja na yeye. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 2 mpaka ya 4, wacha niwasomee. Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia. Oh, nani hakutokewa? Tera. Kijana ndiye alitokewa na Mungu alipokuwa Mesopotamia, kabla hajakaa Harani. Akamwambia, toka katika nchi yako na jamaa zako uende katika nchi hii nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa baba yake, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. So kumbe wito ilikuwa ni ya Abraham, na huenda baba yake akaona kijana ameitwa, wacha twende pamoja, lakini mwishowe akaishia kukaa Haran, hakufika Kanaani. Jambo la pili, wacha niharakishe, ni mambo masita, alafu tuende tuangalie kwa nini aliamua kukaa Haran, hajaendelea na safari. Jambo la pili, nimesema jambo la kwanza, huenda alifuata wito wa kijana wake wa kwanza. Jambo la pili, alikuwa na imani ndogo lakini matarajio makubwa. Unajua ukisikia watu wanaenda na wanaenda nchi nzuri, kule kwetu tunaishi mpaka wa Kipsigis na Wamasai, sio mbali. So kule Masaini kulikuwa na mashamba makubwa makubwa, na Wamasai wakawa wameuza na wakauza kabisa Masaini kuelekea mpaka sehemu za Lulunga. Wakale wa Kipsigis wenzangu wakasikia, na ninanukuu, kogeba Masai kororon mbarenik. Yaani watu wameenda wapi? Masaini. Yaani unauza eka moja pale kwetu 900,000, sijui hapa unauza 900,000 wakati huo, alafu ukienda umeuza eka ngapi? Moja. Wazee walipata moto, maana vijana wanauza mashamba, wanalalamika baba zake, nigawie shamba yangu. Akigawiwa anauza, ameenda wapi? Masaini. Na unapata pale Masaini mnauziwa shamba moja watu 10. Watu wakaenda pale, wengine wakauziwa hata mashamba ya serikali. Watu wakaenda, unauza eka moja, unaenda unanunua eka 5. Imagine, watu wakaona ni green future. Yaani uko na kaimani, oh Mungu aligorora ni bareni cho. Hiyo ni kaima. Natarajia mashamba ni nzuri, lakini uko na matarajio nitavuna, ninunue marori na ninunue vitu, nijenge nyumba kubwa, nikirudi hapa nitanunua mashamba makubwa. Nyinyi kaeni na umaskini wenu. Watu wakaenda. Alikuwa na imani ndogo na matarajio mangapi? Unfortunately, watu walipofukuzwa kufika nyumbani hakuna mahali anakaa, maana aliuza kila kitu, matarajio yaliisha, si ndio? Lakini Abrahamu yeye, samahani, Tera yeye babake Abrahamu alikuwa na kaimani yako kadogo, lakini matarajio yake yalikuwa makubwa. Huenda ile nchi ninakaa, ninaenda kukaa si mbaya, lakini alifika, alikaa wapi? Haran. Jambo la tatu, huenda aliamua kwenda kumwabudu Yahwe, Mungu wa kweli, maana alikuwa amechoka na kuabudu sanamu. Na unaposoma katika kitabu cha Yoshua 24 ukianzia 12 ukielekea mpaka 14 utapata ya kwamba Yoshua anawaambia watu ya kwamba watu walimwabudu, watu waliabudu miungu ng'ambo ya mto wakiongozwa na kina Tera. Lakini Yoshua anawaambia mimi na nyumba yangu tutamwabudu nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Huenda alikuwa amechoka na ibada ya miungu akaamua kwenda kuabudu Mungu wa ukweli. Jambo la nne, huenda alitamani kuzuru maeneo mapya. Ukisikia kuna watu wanaenda saa hizi ikisemekana kuna gari inaenda Eldoret, kuna mtu hana shughuli Eldoret, lakini kwa sababu ni free na hajawahi fika Eldoret, anasikia nifanye nini? Nifike. Nifike Eldoret. Ati ni kwa kina nani? Ati ni kwa kina President Ruto. Hii nataka kwenda kuona huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanaitwa expeditious. Yaani ni watu wanapenda kwenda tour. Huenda huyu jamaa anaitwa Tera, hata yeye alikuwa ni wale watu wanapenda safari. Na anapoona kijana anataka kuondoka, akaamua tena anataka kwenda kuangalia ile mahali inakaaje. Jambo la tano, huenda alikuwa amechokeshwa na maisha ya Uru na akataka maisha mapya. Unajua kuna majirani unakaa na hawa wamekuzoea. Unakaa tu. Juzi tu jirani yangu nimekaa tu katika hali ya kukaa, amekuja ameamua kufence. Akakata, akaanza kukata shamba yangu katikati akaingia. Nikaangalia, yani watu tu wanachoka. Yaani wanataka tu mtu wa kuguza. Alafu nilimwambia jirani napo tunatakiwa tutengeneze, akasema nataka ukuje tutengeneze Saturday. Nikamwambia ati umesema vizuri? Kwa sababu mimi najua unataka tutengeneze Sunday. Hata kama siendi kanisa, hiyo ni siku yangu ya kanisa.
Na hata wewe nataka ukuje tutengeneze Saturday. Yaani kuna watu wanaweza kukukawisha mpaka ukachoka. Tera akaamua, wacha hata nikatafuta majirani wengine, huenda nikapata maisha mazuri. Tuko pamoja kanisa? Kuna watu mkiishi pamoja, yaani ukiishi pamoja, bahati mbaya watoto wanacheza wakirusha mawe hivi, mawe tu imeanguka kwa shamba yake. Oh, okay, kama unataka kuchukua shamba mjenge nyumba ya ghorofa, si mjenge. Yaani nyumba yangu ndio mnarushia mawe. Yaani mnaona hapo, nauliza, si ni mtoto amerusha jiwe kidogo? Yaani akirusha leo arushe kesho, mnataka kuweka roho ya mawe hapa? Jirani ni nini mbaya? Yaani kuna watu ambao wanachokesha. Ukikaa kidogo vurugu, ukikaa kidogo matusi. Akaamua labda wacha niende nikae mahali pengine. Jambo la mwisho, huenda alikuwa na maadui wengi huko Uru. Unajua hii wakati uchumi imeharibika, alafu wewe mke umeingia Kenya Women. Na unajua sasa ulikuwa na nini pia? Fuliza, si ndio? We mzee umechukua Tala, umechukua ya benki, umechukua ya sako, umechukua ya jirani. Mukisikia tu kapikipiki tu haipiti unasikia chepyose kwenu. Yaani hebu chunguli. Ikifika mahali usikie kuna watu mahali kuna shamba fulani, nasema woi, hawamunye. Nienda nifanye nini? Nipumzike, hii area imenichosha. Huenda hizo ndio zilikuwa sababu. Lakini tukajiuliza, yes, Mwanzo 11:31 neno la Bwana likasema, Tera akatoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uri wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani. Safari wanaenda wapi? Je, walifika? Biblia inaniambia wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Safari ilikuwa ya kwenda wapi? Uanze tu kujiguzaguza roho yako ujiambie, ama hata mimi katika kwenda Kanaani ya mbinguni niko Haran. Na tunaambiwa alipokaa huko akakaa ndio akaenda Kanaani. Hapana, akakufia wapi? Huko. Swali kubwa tunajiuliza sasa hivi mchana wa leo, kwa nini Tera aliamua kuishi Haran asiendelee na safari kwenda Kanaani? Sababu ya kwanza, huenda nimesema nini? Maybe usitafute, haijaandikwa, ni wewe utumie akili yako sasa ujue alisettle Haran na akakufia huko. Shida alikufia kwa nini? Jiongezee. Sawa sawa? Fikiria mawazo yako, ni nini inaweza kukufanya hata wewe. Kwa sababu ingesema sababu yake, mwingine angekwama katikati aseme mimi si Tera, lakini iliachwa wazi ndio hata wewe sababu zako uziingiza hapo. Uone anavoto nagane. Hata mimi niko miongoni mwa hawa. Hata mimi katera kengine nimekaa kwa kaharan kangu. Moja, sababu ya kwanza, huenda wanawe walimshauri, mzee umezeeka, huwezi safari. Halo? Nimeanza sasa kuingilia nyinyi, ninaanza kujiingilia mimi. Katika safari ya kwenda mbinguni, tunapoimba na kaza mwendo tukielekea mbinguni, tulianza safari sana, tukatoka Uri wa Wakaldayo, tukakuja tukabatizwa, tukaanza safari ya kwenda mbinguni. Kuna baadhi yetu hatujataka kwenda Kanaani. Tulipofika Haran, we settled there. Kukaa sio kupumzika, ni kukaa ujenge, utafute title deed ya Haran na ukae wapi? Huko. Na ukufia wapi? Huko. Na uzikwe wapi? Huko. Ulitoka kwa uabudu sanamu, umekuja, hautaki kwenda Kanaani, huenda hata wewe unasema hii mikutano mingi mingi tuliachia vijana, sisi tumechoka. Kuna mzee mwingine kwetu, inaposemekana kanisa, na tulifunguliwa Sabbath school yetu juzi juzi, imekuwa kanisa, hawataki kwenda, ati ni mbali. Lakini baraza ama imesemekana kuna kesi kijiji, maana ni mzee wa kijiji, hey, anaenda mbali kuliko mahali kanisa liko. Lakini inapokuja kanisani ni mbali. Huenda Hata wewe kuna vitu hutaki kufanyia Mungu, unasema niliachia watoto wadogo wafanye. Umezeeka. Halo? Jambo la pili, huenda bado nasema nini? Huenda aligonjeka na akawa hawezi safari. Na ninaposema ya kwamba aligonjeka, hii ni kumfananisha, ni kusema nini? Kuna wengi sana walianza na spiritual maturity. Wakaanza kabisa, wakikuja hapo wanaimba, Bwana ninakuhitaji, ni mpovu maskini. Wakafika wakaanza kugonjeka kiroho. Walikuwa wanakaa hapa mbele, wakasoka wakakaa hapo katikati, wakatoka hapo katikati wakakaa mlangoni. Wanafika saa 5 wanaenda wanakaa pale kwa kona kwa mlango. Na tunahubiri mwisho wa mahubiri tunahubiri yote na tunasema mbarikiwe, tuombe kwa jina la Yesu, amen. Anakuwa wa kwanza kutoka mlangoni, ameenda, amegonjeka kiroho, safari ya kwenda Kanaani imeishia hapo. Je, ungaliko safarini? Hebu geukia mwenzako muulize, safari bado iko? Amekwambiaje? Hajasema. Muulize tena, muulize safari bado iko? Usisahau kichwa cha mahubiri yetu, safari iliyokosa kukamilika. Tera akachukua vijana wake watatu watoke waende, destination ilikuwa ni Kanaani. Baada ya safari kidogo wakafika wapi? Haran. Wakakaa Haran. Mweukie mwenzako pia muulize, ama uko Haran? Amejibu nini? Mjibu basi. Kama hajakujibu mjibu mahali uko wewe. Mwambie mimi niko. Wewe utajiwekea, kwani mimi sitakwambia yangu, mwambie mimi niko. Mimi nishapita Haran. Mimi Jonah nishapita Haran. Naelekea nikielekea Kanaani. Na hivi karibuni kabla ya kufika huko nakutana na Yesu akija kunichukua tuende. Amina. Wangapi wako pamoja na mimi? Huenda wanawe walimshauri amezeeka. Unajua shida hiyo ndio ilikuwa namba moja. Shida watu wakishauriwa. Nasema unajua sasa waliniambia nikiwa katika sehemu za pwani siku moja, nimekaa huko miaka kadhaa. Wamama wakiwa kanisani. Tunaimba hapa, tunaomba hapa. Alafu anamwambia kuna mwenye anaomba, kuna mwenye anaomba, kuja nikuchukue. Sunday wanapelekana, wanaenda kwa mama mwingine. Anaomba akifanya fanya hivi akipiga watu makofi. Ikafanya kwamba ni kwa bahati mzuri, kwa bahati mbaya, mama huyo mwenye anaomba akipigana makofi ati ndiye anaombea watu miujiza itendeke. Bwana wake tulikuwa tunafanya kazi pamoja na alikuwa rafiki yangu. Akaniambia, brother, wacha kupita mbali, karibu. Nikamwambia, hapo kumbe hapo ni kwako. Sasa napita hivi kumsalimia hivi, washiriki wenzangu baba. Hey, oh. Unatoroka wapi wakati uko Haran? Amuka. Oh, kwa nini dada ulienda pale? Ati huyu ndiye alinishauri. Kwani wewe ndio utashauriwa kila siku? Unapeana mahindi yako upelekwe kama gari, si ujipeleke? Abraham, kwa nini umeoa kijakazi? Nilishauriwa na mke wangu. Ara kamwa chepyoset ingen kamwa lesebet. Achana na hiyo. Adam, kwa nini umekula tunda? Hawa ndiye aliniletea. We, usishauriwe. Nikasema ya pili, huenda alikuwa amegonjeka na akashindwa kufanya nini? Kuendelea na safari. Swali kuu, wewe kuna kitu imekufanya ukagonjeka kiroho? Jikaze. Jambo la tatu, huenda safari ilikuwa ndefu na akawa amechoka. Nimesema ukitoka Uri wa Wakaldayo siku chache tu unafika Haran, lakini Kanaani ilikuwa mwendo. Kwa kibibilia ilikuwa ni mwendo wa siku 40, lakini walipomwasi Mungu jangwani akaifanya wazunguke zunguke, ikakuwa miaka 40, lakini wangeenda tu siku chache sana, hata siku 7 zingekuwa zimetosha. Kwa hivyo huyu mzee huenda aliona siku ya kwanza walipoanza safari, maana hakukuwa na boda boda, hakukuwa na gari, ilikuwa ni kusafiri na miguu. Mzee akachoka. Kuna watu wanapoanza safari Wanaona Yesu ako mbali sana na amekawia na wamechoka. Nikauliza mzee mwingine, akaniambia, hey, mwanangu, acha nikuambie, nikiwa mdogo kama wewe walikuwa nasema Yesu ako karibu kukuja kabisa. Hata nilikuwa karibu kuokoka, nikasema ngoja kidogo nione. Ananiambia, unaniona hivyo ninatembea na mkwaju? Hajawahi kuja, hata sioni akikuja. Kuna watu hata kanisani walikaa. Kwanza wa shida ni Waadventista wa Sabato. Si mimi ni wa huko. Kwa nini? Tunajua unabii wote. Tunajua, no, na tunajua. Ninajua wakati namba itaanza kupitishwa nini nini ndio nitajua Yesu ako karibu kurudi. Nitaingia kanisani na nikuwe strong. Hiyo ni mawazo yako, si Biblia. Wewe endelea kuishi Haran, utakufia wapi? Haran. Na kama kuna mtu anafikiria hivyo, ati wewe ndio unajua dalili, hata Yesu mwenyewe alisema hajui siku. Sasa sijui yako ulitoa wapi? Toka wapi? Haran. Twende safari tukielekea wapi? Namba ya 4. Huenda nchi ya Haran ilikuwa nzuri na ya kupendeza. Tunaenda Kanaani. Hihi. Na hii ng'ombe? Haya, hapana, hapa nitauza maziwa kuuza. Angalia vitu venye inamea, nitanyakua shamba hapa, nijenge hapa. Hiyo mahali mnaniambia na sijui ni wapi, huenda hata ni Soin, ni jangwa, mimi siendi huko na settle hapa. Kuna watu walioamua wakaokoka na wakaanza maisha ya kiroho, wakapata maisha duniani ni tamu. Kule kwetu sijui ni tei. Kule kwetu siku ya soko ni Saturday. Siku ya soko ni nini? Saturday. Kuna washiriki wako Haran, wanabeba wanaenda mizigo, unajua inafungiliwa pale kwa maduka town. Anaenda anaambia mtu nini, fungulia mimi, alafu anaambia si utanianikia hizi vitu sokoni, niende kanisani nitaru. Ana participate kanisani, wamama wana participate very actively. Tunaenda hata tunaenda tunazuru washiriki saa 10 anaharakisha. Wapi? Ninataka kufika soko ndio sabato ikiisha. Halo, ndio sabato ikiisha. Business inaendelea na sitaki yule anapofunga hatujafanya hesabu. Anaenda anakaa hapo kando, anajifanya hauzi. Wanaongea, kumbe anamuuliza business ni aje. Halo, kuna watu ambao walipoanza maisha ya kiroho, tunapoelekea Kanaani ya mbinguni, walifika katikati na wamechoka. Wamepata mstarehe. Unapata hata mashule zetu tunaenda visiting. Parents Day huko kwetu sijui ni tei. Parents Day wanaweka Saturday. Harusi zote za majirani wanaweka Saturday. Sijui hapa kwenu. Mazishi zote wanaweka Saturday. Halo? Na mimi nikamwambia hakuna yenye ninahudhuria. Harambee zote wanaweka Saturday. Hai? Yaani, na kuna watu wenzetu wanasema unajua mimi ni chairman. Yaani nchi ni ya Haran ni nzuri. Unajua kama chairman lazima nionekane huko. Mimi ni mwenye kamati, mimi ndio treasurer, lazima nionekane huko. Mimi ndio kiongozi wa mama Toror, lazima niweko pale. Wamefika Haran wakakuta mambo ni mazuri sana. Jambo la ngapi? Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:16, msipende dunia na mambo yaliyoko dunia, maana simtajisomea hiyo. Tunashauriwa tusipende nini? Dunia. Soma Yohana wa kwanza 2, 1 John 2:16, tutasoma kwa wakati wako. Usipende za dunia hii. Yes, kuna watu ambao walipofika Haran wakagundua kuna vipindi mzuri, especially wenye tunaishi town. Vipindi mzuri kwa Saturday kwa TV zote. Mtu anasema, si nita watch Hope Channel. Na watch Hope Channel anaenda kuwatch vitu zake. Hao ni watu wadogo ninaongea juu yake. Ninasema nini? Vitu ya dunia hii isikufurahishe. Namba 5, huenda alipoteza imani na matumaini ya safari asiyoifahamu. Aliona matarajio hata imeisha. Kwanza ninaenda wapi? Nikufanya nini? Kuna watu walikuja kanisani, number 1, walikuja ndio wakifilisika, wachangiwe kanisani. Halo?
Kuna watu walikuja ndio saa ile ako na tabu. Kalenjin tunaita ngal. Yomi ngale. Yongobine. Yes, kukipatikana msiba, kanisa litakuja kunifariji. Nikiwa nimekosa school fees ya watoto, kanisa watanisaidia. Kuna vijana wanakuja na wao kwa sababu akikuja kanisani aimbe kabisa yake, tunatembea vifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi. Atapata wasichana wazuri. Kuna wasichana walikuja kwa sababu watapata wanaume wanajua kuhubiri, na akisema Bwana asifiwe, wanasikia wanaweza salimia mbinguni na mkono. Lakini wanapokuja pale wanagundua ni opposite. Wanaamua kukaa Haran, hiyo Kanani ikae. Ninaona hata matumaini hakuna, matarajio hajapa. Huenda matarajio yalikoma, imani ikaisha, wakaamua kukaa Haran. Ninaenda safari yenye sijui. Ndio unapata vijana wetu na wasichana wetu wanaimba leo hapa, wameng'ara leo kanisani, kesho unapata wameolewa na kuoa nje, wakipata na magonjwa kule nje na madawa. Kwa nini? Walipokuwa wakielekea Kanani wakapata hata wazazi wao, hata nani? Alo, wakapata hata nani? Wazazi wao wamesettle wapi? Alo vijana, na wapatie ushauri, usikome verse 32. Vuka uende chapter 12 verses 1. Mungu akamtokea Ibrahimu, Abrahamu, akamwambia Abrahamu, toka katika nchi yako, nchi ya jamaa yako, uende. Ukiona wazazi wanakulemesha, wanataka ukae Haran, watoto toka uende Kanani, tunaenda mbinguni. Kuna mama moja kule kwetu, mshiriki wa kanisa mzuri sana, tena anafanya kazi kanisani, akiwa na msichana wake barubaru. Wakati sisi tunatafuta ma connection tuhakikishe msichana amefanyiwa harusi, wakaenda wakadanganyana na jamaa mwingine, akaambia nitakupatia msichana, utanipatia nini? Kwa sababu jamaa alikuwa na gari, akaambia hata mimi letea kijana msichana wangu. Wakaelewana. Wakati tunapanga mipangilio, msichana akasema mama anataka kunifanyia elopement ndio anipatiane kwa nyumba ingine, mkuje mniokoe. Tukakaa kama baraza, tukasema tutafanya nini? Tutaenda tutafanya A B C D, huyu ndiye ata handle, huyu ndiye ata handle. Tulipokuwa tumepangana hivyo wote, ni board, haikuwa tu mjadala ya hivi hivi, tulikaa board na tukasema hii maneno inyamaziwe, tukutane pale saa 4 kwa huyo mama asubuhi kesho Jumapili. Mwingine mbio kutoka kwa board, tumediscuss kwa board kwamba ati tulisikia msichana wako unataka kupeana, tumediscuss na anakuja kesho saa 4, ujipange. Mama akakuja akakimbia akaita yule mzee, kimbia asubuhi by saa 2 wewe umekuja kuchukua mtoto. Maana watu wa kanisa wanakuja saa 4. Watu washiriki wamekuja. Nakaza mwendo mbinguni, tuombe mama, tumekuja kukusalimu. Mbona hatuoni watoto wako? Wako watoto kujeni. Lele mwingine. Nimemtuma alete sukari, nilisikia wageni wana sukari hapa kantini. Kakoras kakaenda, kakoras kakatua wimbo, wimbo baada ya wimbo. Mama ako wapi? Mama akasema, mbona mmemuulizia sana? Tukamwambia, si ni kanisa na lazima tutembeane kama washiriki. Si wewe mzukuu tulitembelea fulani last week. Wacheni kujifanya. Yaani mlikaa jana kwa board, mlikaa jana kwa board mna discuss mtoto wangu. Tulizaa na nyinyi, tulizaa na nyinyi. Mniambie, yaani hii speed yote mnajileta hapa, mna discuss mtoto wangu. Halo? Toka wapi? Haran. Na mtoto ukiona kumeharibika, toka Haran kama Abrahamu, uanze safari ya kuelekea mbinguni. Jambo la mwisho, kwa nini Tera alikaa Harani? Aliona sio ungwana kufuata maono ya watoto. Kuna watu ambao wamesikia saa hizi kuna induction. Nimesikia mkitangaza. Mimi uzuri nilishika matangazo yote na kila kitu. Nimesikia kuna induction sabato ijayo wapi? Tunaenda kufanya nini mambo ya watoto? Kuna watu ambao kwanza ukisikia ni mtu mdogo. By the way, mimi si mdogo sana. So msije mkanidharau mkasema tulihubiria na katoto kingine kalikuwa anatupigia kelele hapo. Sijakaa kwa ndoa sana, lakini niko na miaka 15 kwa ndoa. Halo? Kwa hivyo nimekula chumvi kidogo, eh? Mama, uko na miaka ngapi kwa ndoa? Si mnaona ninamfuata kwa karibu.
Na wewe? Si mnaona niko hapo katikati? So msianze kusema watoto. Unajua kuna watu wanadharau maono ya watoto na wanaamua kukaa Haran, anakaa nyumbani. Fulani, mbona tumekuja kutembelea, mbona siku hizi hatukuoni kanisani? Ah, niko, ninakuja. Uko wapi? Haran. Wito wangu siku hii ya leo ni lazima Tera akufe. Tera alipokufa, mstari wa 32 ambaye ilikuwa ni fungu letu kuu, inasema ya kwamba siku za Tera. Fuata kwa Biblia yako, usiseme jamaa alikuja akaweka Biblia pale atusomei. Wewe soma kwa Biblia yako. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Mungu hakukusudia Tera akufe Harani, lakini yeye mwenyewe badala ya kuelekea Kanani na sababu zake hizo ambazo tumeziona, akaamua kuishi na kufa pale Harani. Baada tu ya kifo cha Harani, unaposoma sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza mpaka 3, Mungu anamuita Ibrahimu. Kuna Tera lazima amekushikilia, amekukawisha pale katika lukwamiti hapo katikati, hutaki kwenda Kanani, na lazima huyo Tera afe ili Mungu akuite. Kuna wengi sana ambao hatujasikia mwito wa Mungu kwa sababu tumeamua kukoma na kuishi pale Harani. Ni Tera huyu lazima afe. Je, Tera wako ni masengenyo? Tera wako ni wizi kidogo? Kuna wale ambao wengine wanaajiriwa wanapenda mkono wa nyuma, inaitwa hongo. Kuna wale ambao wanapenda ufisadi. Kuna wale wanapenda washerati. Kuna wengine wanakunywa. Hai, ndugu, unatuambia kuna wenye wanakunywa kanisani? Kunaye. Kama hawako Litein walikuwa huko kwetu. Hata Nairobi niliwaona. Watu wanakunywa kabisa, na mtu anakuja anakaa hivi. Unaona amekodoa macho, unasema yes. Ni kama anamuona Yesu huko mbele, kumbe haoni Yesu. Macho anataka kukodoa ndio afikiriwe ako sober, kumbe yeye amefanya nini? Lazima Tera afe. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 4 inatuambia kwamba Acts chapter 7 verse 4, ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Tunaongea juu ya Abraham. Akatoka huko kwa chapter 12 aliitwa kwa Genesis, eh? Akatoka huko baada ya kufa baba yake ambaye ni Tera, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayoikaa hivi sasa ya Kanani. Ilibidi Tera afe, Abrahamu atii sauti ya Mungu. Kuna vitu lazima zikufe katika maisha yetu tuweze kufika Kanani. Safari yetu, tunapoanza safari yetu kama Wakristo, jiulize nini kilichokuleta kanisani. Asubuhi hii ulipoamka na ukasema naenda kanisani, ni nini kilichokusukuma? Huenda ulisukuma na familia yako, kwa sababu tu umezaliwa katika familia ya Kikristo ya Waadventista, ukasema naenda kanisani. Kuna wengine wanakuja kanisani kwa sababu wako na imani juu ya Mungu na wanataka kwenda mbinguni wakutane na baba yao. Kuna wengine ambao wamechoshwa na dunia hii, ndiposa wameamua kumpa maisha yake Yesu. Je, ni msukumo upi ulio katika maisha yako? Ni nini kinakusukuma uendelee na safari ya kwenda Kanani? Usije ukakoma katikati. Kuna wengine wanakuja katika maeneo ya imani, wanakuja kumpokea Yesu wakitarajia kupata kifedha ama kupata status ama marafiki kanisani ama group kanisani. Kuna wengine wanakuja wakitafuta umati. Mzee mwingine katika mazishi kule kwetu akasimama, watu wakawa wanasema, hey, ni vizuri kumpatia maisha yako Yesu ili ukifa kama huyu ambaye amekufa maisha yako yatakuwa salimini kwa Yesu. Watu sasa wakaongea baada ya mahubiri. Mwingine akasema, unajua mimi nimekaa nikaona rika yangu yote, ni mzee, akasema nimeona rika yangu yote wameishia wapi? Kanisani. Akasema, na ninanukuu, nitasema kwa Kikale alafu kwa Kiswahili, na ninanukuu. Kwakera nyane boyot ale koba boisiek tugul kanisa ale kosirir. Koro akere ale ongebe kanisa. Leye ongebe kanisa kokesiriri chon kemi gaa. Yaani nasema huyo mzee alisema nimekaa rika ya wazee wangu wote wameishia wapi? Kanisani. Nikakuwa nini? Lonely. So hata nyinyi wazee wengine wenye tuko lonely, tuendeni wapi? Si kwamba wanataka Mungu, si kwamba wanataka Yesu. Loneliness imezidi, wanafuata wazee wenzao. Je, ni nini?
Kinakuweka katika njia ya imani. Safari hii tunapoendelea, jiulize ni nini kinaniweka katika safari. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:13. Wacha nikusomee, utaandika tu, utasoma baadaye. Petro wa kwanza 1:13. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu kwa kuwa na kiasi, mkimtumainia kwa utimilifu ile neema mlioletewa kwa ufunuo wake Yesu Kristo. Anasema nini? Jikaze viuno. Gird up your loins. Si hii safari haitaki mtu regerege. Hii safari inataka watu wenye kujikaza. Kuna vitu lazima ujikaze vizuri ndio uende hii safari. Utatukanwa. Wacha niwapatie siri. Ijapokuwa sikuwa naongea juu ya maombi leo. Siku ile utaamua kuomba na kufunga, mashambulio ndio yanaendelea siku hiyo. Enda jaribu leo, enda funga. Sasa umefunga hivi, mama, siku hiyo ndio mzee anaanza kukukorofisha mpaka unasema wacha hata niwache kufunga. Hapana, ni nini umefanya? Ni kusema unapoacha Haran na watu wamekuzoea Haran na unaamua kwenda safari, kwani watu wote watafurahia? Ndugu, ukikuwa na ng'ombe wanatoa maziwa, wewe ndio watu wote kijijini unawapea maziwa, wanafurahi, wanasema haleluya, tuko na maziwa kwa kijiji. Hakuna siku. Sio kila mtu anapendelea maendeleo. Hata ukistawi Kikristo, shetani afurahi, lazima atumie kila kitu. Mwingine anasema hata niliona vile nilikuwa ninaangaliwa kanisani. Unaangaliwa? Hapana. Kaza mwendo, mashambulio yatazidi, lakini jikaze, funga viuno vyenu ukimtarajia Yesu Kristo. Kwa hivyo wito wangu siku hii ya leo ni kwamba tusikae Haran, tusikatishe safari, tumalize safari. Mwendo tulianza, mwendo tumalize, tusikae Harani. Kitabu cha Waebrania 4:7, Waebrania 4:7, andika hilo, inasema aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama mtaisikia sauti ya, kama ilivyo neno tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu. Yesu anakuita wewe ambaye unajua nilianza safari na nimekoma katikati. Yesu anakuita. Huenda kuna vitu ambavyo ni genuine. Kuna vitu ambavyo kabisa hata wewe mwenyewe ukituelezea utasema yenyewe mabatingi sikupenda kwako. Hii ni kuzuia. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unataka kujitoa kwa Mungu, kuna vitu vinakuja vinakukatisha. Labda ni magonjwa, labda ni hali ngumu ya kiuchumi. Kuna wakati hata unajisema hata wacha hivyo, mimi nataka kujitoa mpaka na mali yangu. Unapojitoa hivi na unasema hata ile ng'ombe nataka kutoa, tap inagongwa na nini? Tunasema huko kwetu chepkigoni, unaona ng'ombe anaanguka pum, mpaka watu wanakuambia hiyo ng'ombe ni kurogwa, imerogwa. Ama huko hakuna warogi wa ng'ombe? Litein ni kuzuri, ni town nzuri, haina hiyo si vitu, si ndio? Huko kwetu ng'ombe zinaanguka mpaka unashangaa nini? Unaamua unasema mimi nitamtumikia Mungu, unakuwa mwaminifu, unapanda mahindi, unapanda kila kitu hivi, wakati za wengine zimeiva, kajua kama hii inakuja, unashindwa kwa nini haija affect ya wengine, zako zinakauka, unashindwa yenyewe, unaanza kuregea. Unaweza kuwa na sababu genuine ya kuregea katika safari hii, lakini leo hii umegundua safari lazima iendelee. Kama uko hapo na unataka kuambia Mungu, nakaza mwendo, nataka unishike mkono, uniongoze juu, usimame tuombe pamoja. Narudia hilo. Tunapoambia Mungu nakaza mwendo, naja mbinguni, na uko hapo na unajua mahali ambapo umeregea na unataka Yesu akushike mkono, uniambie Bwana, nishike mkono uniongoze juu. Tusimame tuweze kuomba pamoja. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Baba. Tumelegea tukafika Harani, badala ya kusafiri tulipotoka dhambini kule Uri wa Kaldayo, tumefika Harani Baba, tukapendezwa na dunia hii, tukashawishiwa na vitu, tukasumbuliwa hata na magonjwa na vitu vilivyotushawishi. Asubuhi hii ya leo, mchana wa leo, tumegundua lazima tuendelee na safari ya kuelekea Kanaani, tukikutarajia Yesu kutukuta katikati utuchukue. Baba, vishawishi hivyo vingalipo, lakini katika jina la Yesu Kristo ingilia kati. Kama ni uchumi utuimarishe, kama ni magonjwa yafutilie mbali, kwa sababu kupigwa kwako Yesu tumepona.
Kama ni familia tunapovurugana, lete amani leo hii. Kama ni ukosefu wa mvua, Baba, mchana saa 8 wacha mvua inyeshe ajabu. Tutukuze leo hii, kwa maana umekubali kutushika mkono na kutuongoza juu safarini. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu aweze.